Kutoka Kisumu tuelekee kaunti ya Embu kule ambako wafanyabiashara katikati mwa mji wa Embu wameonyesha hasira zao kufuatia kuongezeka kwa visa vya ukosefu wa usalama baada ya maduka kadhaa kuvunjwa na bidhaa kuibwa usiku wa Alhamisi karibu na hospitali ya Embu Level 5. Usafiri ulitatizwa kwa muda hasa katika barabara yenye shughuli nyingi ya kutoka Embu kuelekea Meru kule baada ya wafanyabiashara kuwasha moto barabarani na kuiziba, hali ambayo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari. Msafara wa viongozi wa upinzani ambao ulikuwa ukielekea katika kaunti ya Tharaka Nithi na Meru kwa mikutano ya hadhara, ukiwemo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, ulinaswa katika vurugu hizo. Kalonzo alishuka kutoka kwenye gari lake na kufanya mazungumzo mafupi na wafanyabiashara hao.
Tunaimbiwa kila siku, anashughulika, tunaimbiwa, tukiripoti hakuna hata askari anakuja. Sasa tuko hapa, hii barabara haipitiki leo, tuko hapa siku yote mpaka wakuje.
Nimeamka leo asubuhi kupigiwa simu kuambiwa shop yangu imeibiwa. Kukuja napata nimeoshwa kila kitu. Stock hata nimeweka stock lini? Wednesday. Ndo nime restock shop. Kuamkia napata tu nimeibiwa kila kitu tu. Almost over 400,000 in wholesale price.
Kila siku, kila wakati tukiamuka ni wizi. Unaenda pale police station unaripoti mumeibiwa, hakuna hatua inachukuliwa hata siku moja. Mara mnaambiwa tungonjee, tungonjee.
Na tumeenda kwa polisi na polisi wanatuambia mpaka kesho ndo wanaweza shughulikia hii story. So that's why tumeonelea tuchome biashara basi tuwatoe mali wako.
Zaidi ya familia 50 kutoka